Nikukaribishe Love Life Academy, na leo Mungu amenipa neema tujifunze. Na leo tuna topic. Topic ya leo nasema, dada, usifanye haya mambo 8 haraka sana. Tofauti na hapo, kupata ndoa au ndoa kudumu kwenye maisha yako itakuwa ni vita kubwa kwako, au litakuwa ni jambo la stori za Abudunwasi, stori ambazo kufanikisha matokeo yake itakuwa ni ngumu. Kitu cha kwanza ni uzinzi kabla ya ndoa, kulala na mwanaume kabla ya ndoa, kukubali kushiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa ni machukizo na ni kitu ambacho kitafunga fursa ya kupata ndoa. Wanawake wengi wana kasumba ya kuwa tayari kutoa miili yao kwa wanaume kabla ya kuwaweka kwenye ndoa, na hii wameiona ni kawaida. Wawe ni walokole wasio walokole, wawe Waislamu si Waislamu, wawe watu wa kawaida si watu wa kawaida. Lakini matokeo yake ukishampa mtu chakula unategemea amesha shiba, alafu atanunua chakula. Hakuna mtu atakuweka kwenye ndoa na hautoweza kutambua tapeli wa mapenzi kama umeshampa tendo la ndoa. Mwanaume akiwa na hamu na tendo la ndoa ndo anaweza kuwekeza kwako, lakini asipopata ina maana anaweza kuwekeza, akipata hawezi. Lakini pia angalia, ni kweli unaweza usimpe tendo la ndoa, lakini je, uliye naye ni mtu sahihi anakuelekeza kwenye ndoa? Unaweza kuwa sawa usimpe tendo la ndoa, lakini bado awe ni mtu ambaye mtabaki mnasumbuana mnasumbuana. Lazima uwe tayari kusoma alama za nyakati. Muda wako pia ni wa thamani. Issue sio tu kugawa mwili wako. Kuna watu leo wapo kwenye mahusiano miaka nenda rudi. Ni kweli huenda umebana tendo la ndoa, lakini muda wako, nguvu yako, fedha yako. Kuna wadada leo wanawekeza kwa wanaume. Kuna wadada wengine wanatoa mida yao kwa sababu kaka ameshajua haumpi tendo la ndoa, cha kufanya anazidi kukuchanganya, kukupotezea muda, kukuvuruga akili, na wewe mwenyewe umeshachanganyikiwa na unazidi kuwekeza au kuwa na matumaini yasiyo na uhakika. Mwanaume namba moja sahihi utamgundua mwanzoni kabisa, yeye hatangulizi tendo hata kama muda uende. Lakini mwanaume anayetanguliza tendo na anataka kukuzini, hata kama umnyime tendo azidi kukupa tumaini, huenda baadaye atabadilika, kwa sababu yeye anaweza kuwa anazidi kukaa na wewe au kuwa karibu na wewe, huenda utawaza mara mbili mbili uje umwachilie mwili wako. Kwa hiyo usiposoma alama za nyakati utazidi kuwa ni gari lililopakiwa lisilojua liende wapi na halina dereva. Ndio maana unaweza kukuta kila wakati unaishia njia panda na unadondoka kwenye matope. Lakini cha pili ni kujiandika na kujiandika na kujianika mitandaoni kikahaba na kimitego. Wapo wadada wengi leo wanataka ndoa na wanataka mahusiano sahihi, lakini mitandaoni wanachokifanya hakifai. Wengine wanaweka picha wako uchi, wengine wanacheza michezo ya ajabu, wengine wanajiweka ovyo. Mtu akitaka kukuoa anafuatilia profile yako, akikuta kuna roho za ukahaba anajua kama umefanya hivyo wewe kazi yako ni kutega wanaume. Kwa hiyo moja kwa moja atakuita kahaba. Kwa hiyo kama ni kukuhitaji atakuhitaji kwa ajili ya uzinzi, ila si kwa ajili ya ndoa. Kwa hiyo jichunge, jiangalie, unavaa nini, unaishi maisha gani, unajipostije mitandaoni na unaweka profile gani mitandaoni. Utakuja kujuta baadaye majira yakishafika na umeshajichafua. Lakini tatu ni kuvaa kikahaba na kuweka uso wako kizinzi. Unaweza kuweka mitandaoni au kawaida. Unapofanya hivyo ni machukizo na unafunga baraka zako. Kaa kwa ajili ya kuvutia, vaa mavazi ya kupendeza ya kujiheshimu, na hao wanaume wengi wanatafuta wanawake wa hivyo. Sasa usivae vizuri alafu tabia yako ikawa chafu. Jitengeneze kuanzia nje ndani, lakini pia uwe tayari kuwa na hofu na Mungu ndani yako. Kwa hiyo mavazi tu hayafai. Unaweza kuvaa vizuri, lakini ukishaingia kwenye ndoa ukawa kahaba, ukawa mzinzi, au unafanya vitu kwa siri, haya yote ni machukizo, kwa sababu Mungu anachunguza na anakujua nje ndani. Lakini kitu cha nne ni marafiki wasio sahihi na makahaba. Ukiwa na marafiki wasio sahihi, watatengeneza mazingira ya watu kutokuamini. Hata kama mtu anataka kuja kukuoa, wewe ni average ya watu unaowaweka kwenye maisha yako. Sasa ukiwa na watu wasio sahihi na wewe si sahihi, Maana chuma unoa chuma. Kwa hiyo kama amekunoa kikahaba, utakuwa kikahaba. Lakini pia angalia kitu, ndege wanaofanana waruka kwa pamoja. Huwezi ukaniambia wewe una tabia njema alafu wanaokuzunguka wote ni watu wasio na tabia njema. Unakuta ni wanawake wanaobeba wanaume za watu, ni wanawake ambao wanaingia kwenye mahusiano haya na kuzini na kuondoka, ni watu ambao hawana misimamo na hawamtangulizi Mungu. Kwa hiyo chunga maisha yako. Lakini cha tano ni kung'ang'ania wapenzi ambao hawako tayari, ukiwa na matumaini na kupotezewa muda. Wenda kuna mtu umemwona, umeona ni kama ana vigezo vyote na ukawa na tamaa juu ya vitu vyake, labda ni tajiri au ni mtu yuko level fulani, lakini ukamtamani, ukazidi kumng'ang'ania ukihisi huenda atabadilika au huenda atakuja kukuoa. Na wapo wengine ni wa wastani hata kimaisha, lakini unawakataa ukiwa unategemea hicho kitu unachohisi kina sifa zote. Hakuna mwanadamu aliyekamilika. Kwa hiyo wewe cha kuangalia ni kuolewa kwa mtu ambaye yuko tayari, sio kwa kusubiri kitu ambacho hauna uhakika nacho. Tofauti na hapo utabe frustrated na utazeeka. Kumbuka hapa duniani kuna watu tuliwatamani tukaona wanafaa, tukaona wana vigezo vyote, tukaingia nao kwenye mahusiano, leo tunateseka. Lakini kuna watu ambao walikuwa wa kawaida, leo ni wa thamani na wamefanikiwa, na leo watu wana furaha na amani. Lakini si kuja kuolewa pia uangalie kwamba huyu ameshafanikiwa. Kuna watu walianza ni matajiri, leo ni maskini. Kuna watu walianza ni maskini, wako chini, hawana kitu, leo ni matajiri. Kwa hiyo angalia, chunguza na lenga kuangalia mapenzi ya Mungu kuliko kuangalia tamaa zako. Lakini sita ni kutogundua mapema matapeli na kuzidi kuwekeza kwao na kujitoa kama njugu mawe. Ukizidi kufanya hivyo utateseka. Chunguza, angalia na gundua mapema. Mtu yeyote anayekuwa muwazi kwenye maisha yake, anayekuwekea wazi, wengi wanawake ndipo wanapochanganyikiwa na kukosa mwelekeo. Wanapowapata wanaume ambao wamewaweka wazi mambo yao, wakaonesha upendo na kufichua na kuweka wazi, wale watu wanawake huwa wanaanza kuwaona wale watu ni dhaifu. Mtu anapokupenda, wengi tunawaona wale watu hawafai, tunaanza kuwadharau. Lakini wanapoondoa upendo, ndipo tunaanza kutambua thamani yako. Kumbuka, unahitaji kitu kinachokupenda, kukuthamini na kuwa tayari kukupa nafasi. Sio kile kitu ambacho unakipenda kinakuvutia, lakini kupata nafasi kwake ni ngumu. Hatuolewi kwa vitu ambavyo tunavipenda, bali tunaolewa kwa vitu ambavyo viko tayari, kwa sababu hata upendo unajengeka kwa muda. Hata huyu ambaye uko nao leo, huenda kuna kipindi ulimuona wa kawaida, na hata huyu, hata kama unamuona wa kawaida lakini yuko tayari kuweka kwenye ndoa, kuna wakati atabadilika na mtaweza kushibana na kuthaminiana na kuweza kufika mbali. Lakini kitu cha saba ni kuchagua chagua na kuwa na vigezo vingi kwa mtu unayetaka kukuoa au aliye tayari 100%. Ukiwa na vigezo vingi, ukiwa unachagua chagua, umri utazidi kwenda, utazidi kumlaumu Mungu kwamba oh, majira yangu bado. Utazidi kuomba sana, utazidi kufunga sana, utazidi kuswali sana, utazidi kufanya nini. Kumbe kuna majira Mungu alileta mtu, lakini ukafanya mambo yasiyofaa. Kumbuka kuna kitabu kitakatifu cha Mhubiri sura ya 3, maandiko anasema kila jambo na wakati wake. Unapoenda nje ya majira yako, Mungu mtu aliyemleta kwenye maisha yako, ni kweli anaweza asiwa ametimiza vigezo vyote, lakini yeye ni mwaminifu, amekuweka wazi, anataka kukuoa au anataka kuolewa kwako. Kwa hiyo unapopuuza ukazidi kutegemea, sasa huenda umeshafunga malango yako ya baraka, na mwisho wa mwisho baadaye kitakuwepo kilio na kusaga meno. Ndio maana wapo wadada wengi leo, wapo wakaka wengi walipoteza watu muhimu waliowapenda, leo wanaanza kuhangaika na vitu ambavyo havina muda tena nao, na wanaanza kuhisi Mungu hayuko upande wao, kumbe walichezea baraka. 8 ni kumwona Mungu kama kituo cha polisi na kuipenda dunia. Hauko tayari kutembea katika misingi ya Mungu, hauko tayari kumtanguliza Mungu kwenye maisha yako. Uko tayari kutembea kikahaba, kuvaa kikahaba, kuishi kikahaba. Uko tayari kuishi kizinzi. Wewe ni mwanaume unaishi kizinzi, wewe ni zinaa mwanzo mwisho, na hauna mpango wa kuwaweka watu kwenye ndoa zaidi ya kuwachezea. Kwa hiyo gundua haya mambo 8, unapoyazingatia, unapoyafanya, unapoyaweka kwenye maisha yako, unafunga baraka za Mungu kiroho na kimwili. Lakini unapozingatia kufata mafundisho na kuepuka kitu kibaya, utaweza kushinda. Kumbuka Mithali 29:1 inasema, aonywaye mara nyingi akashupaza shingo atavunjika ghafula na hatopata dawa ya kumponya. Nawapenda. Be a shining star. Thank you for watching.